Che.
Kwa nini Nabi wakati wachezaji ndio
Na wachezaji nao hawana jamaa, kama angecheza Simba na Yanga wanacheza mpaka majasho yanatoka. Wanapambana nini wapate goli? Hapa wameshindwa nini kupambana? Wameshindwa nini kupambana kutafutia magoli?
Waarabu wagumu?
Hamna cha Arabu wagumu. Waarabu wamelegea kabisa wale. Hatuna kocha, hatuna wachezaji. Kitu gani wanachocheza hapa?
Si ndio Yanga ambao unbeaten?
Yaani kaka, na amia Azam kuanzia kesho. Yanga sitaki Azam. Azam wanapambana.
Wababe wa Simba. Kuanzia kesho hiyo.
Kafanya kazi sawa sawa. Sawa sawa. Mimi sipendi maandazi. Wamefanya sawa na timu iko vizuri na tutaenda huko kwao kuchukua.
Matarajio yalikuwa ni mengi sana.
Matarajio ndio binadamu, unataka kuwa tajiri, unakosa, unakufa maskini. Si ndio mambo ya maisha? Unasema mimi nataka kuwa tajiri alafu unakuwa maskini, unakufa. Matarajio. Sisi wa kila pahali. Sisi wa kila pahali. Hizo kauli tu za nasema sisi Waswahili wasema hayo maneno hata kwenye kanga yamo. Kwa hiyo wache waseme tu.
Asante mzee Yusufu.
Karibuni.
Tazama kikosi cha Yanga sasa, unadhani kina maeneo gani katika
Of course popote tunaweza kufika. Kwenye makundi tunaweza kuingia au tunaweza kutoka, kwa sababu imebaki game moja ya kuingia makundi au kutoka. Kwa hiyo uwezekano upo, uwezekano upo.
Dhidi ya Al Hilal hapa katika mashindano ya mchuano ya kombe la klabu bingwa, kuingia hatua ya makundi, mlitoa sare nyumbani, ugenini mkafungwa. Hii huoni kwamba inaweza kujirudia tena?
Al Hilal na timu tuliocheza na leo ni tofauti. Kila timu ina mikakati yake na kiwango chake cha kucheza. Kwa hiyo matokeo ya Al Hilal huwezi kufananisha na matokeo ya leo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupita.
Unadhani nini kimeangusha sana Yanga hii leo?
Ya kupoteza nyumbani. Yaani draw ni sawa na kupoteza nyumbani. Kwa hiyo
Kocha Nabi alifeli wapi hasa?
Hajafeli bado. Ingekuwa kama amefungwa tungesema sawa amefeli. Lakini ku draw sio kwamba hajafeli bado. Bado nafasi tunayo.
Bwana, wewe unasema kama bado mmefungwa.
Nafasi bado tunayo.
Hii kwako vipi? Mechi
Kwa takwimu gani? Kwa takwimu gani?
Una matokeo matatu.
Yes.
Draw, kufungwa, kushinda. Wewe tumedraw, hatujapoteza. Hiyo ujukae na kuelewa hilo.
Sawa. Ni wapi ambapo leo mnahisi kwamba wachezaji hawakufanya vizuri leo kupata matokeo?
Ni mchezo.
Ni mchezo.
Ni mchezo wa kawaida.
Mchezo ndio maana matokeo.
Yes.
Matokeo ni hayo.
Sawa.
Tumepata matokeo, tumeridhika na matokeo yetu.
Sawa. Mnakwenda kucheza mechi ya marudiano, mna nini la kuambia hawa wa African?
Mwalimu wetu anajua.
Mwalimu atajipanga.
Tukipata
Mwalimu anajua alipokosea na anajua alipofeli.
Alipokosea ni wapi?
Anajua mwenyewe.
Anajua yeye. Mimi
Atajipanga, atamaliza.
ni shabiki. Ukapanga plani zake, amefeli. Tunajipanga around game. Game inayofuata tutajua nini cha kufanya. Mwalimu ana majukumu yote, anajua cha kufanya. Yes.
Unahisi ni kitu gani hasa ambacho kimeikwamisha Yanga?
Sina mamlaka ya kumkosoa mwalimu. Mwalimu anajua alipokosea.
Sio kumkosoa mwalimu, kitu ambacho kimekosesha matokeo ya ushindi leo Yanga.
Yes. Huu ni mchezo una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Kwa hiyo leo imetokea wameshinda, wamesuluhu kwetu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kumkosoa mwalimu. Tunajipanga, game inayofuata tutakwenda kujua nini kitatokea. Yes.
Imani ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki na viongozi kwamba leo lolote litakalowezekana ushindi unapatikana, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa mashabiki.
Sisi tulipokuwa uwanjani tulikuja kusherehekea ushindi, lakini tumekuja mwalimu amepanga kikosi chake kilichokuwa bora na tumepata suluhu. Sio kosa kwetu, sio kosa kwa mwalimu, ni mchezo. Tunajitegemea huko tunapokwenda kwao, yawezekana wao wamesuluhu kwetu, tunaweza tukashinda kwao. Huu ni mchezo, haya ni matokeo, sio kesi.
Mna imani mtaenda kupata matokeo kwao?
Tuna imani na timu yetu, tuna imani na timu yetu, tunashinda popote tunaposhinda. Tukisuluhu tunasuluhu, tukishinda tunashinda. Hii ni mchezo tu.
Kwa Mkapa imekuwa hatoki mtu kwa Simba.
Hizo ni slogan tu, hizo ni slogan tu, wala hazina sababu yoyote ya kuziamini. Slogan, Simba hatoki mtu, kafungwa na KMC. Kawaida tu.
Katika michezo ya kimataifa timu mara nyingi sana inayofuzu inatakiwa itumie vizuri uwanja wa nyumbani.
Yes,
Yanga imekuwa mchezo wa pili wamfanye vizuri uwanja wa nyumbani.
Sisi kama mashabiki hatuwezi kuijibia, hatuwezi kujibu kwa nini Simba anashinda nyumbani. Hatujui mbinu zao, ila mwalimu wetu anajua nini anachokifanya, anajua timu yake. Kwa hiyo kama wao Simba wana mbinu zao mbadala, labda nje ya mchezo, yawezekana nje ya mchezo wana plani zao zinazosababisha wao wakashinda. Sisi hatufahamu.
Kwa hiyo mwalimu wetu nadhani atakaa chini, atajua nini cha kufanya, au kama wanataka matokeo zaidi, yeye anaweza kujibu.
Mtakapokuja kukaa chini mtakuwa mshaondolewa katika.
Sio tatizo, sio tatizo. Huu ni mchezo, huu ni mpira wa miguu, una matokeo, matokeo yapo. Watu wanafungwa ndani, wanafungwa na nje, ni kawaida, ni kawaida, ni mpira wa miguu. Yes, una matokeo.
Washambuliaji wa Yanga hii leo hawajakuangusha.
Hawawezi kuniangusha kwa sababu mpaka leo hii tuna unbeaten, tuna unbeaten katika ligi.
Hiyo unazungumzia katika ligi ya nyumbani.
Yes, ndo hawa hawa katika ligi unbeaten wameshinda, na hata katika mataifa wamefeli. Mwalimu anajua wapi wanapokosea, wapi watakapofeli. Kwa hiyo tuamini.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema Yanga ina wachezaji wa nyumbani sio wa kimataifa.
Hao sio mashabiki, hao sio mashabiki, hao ni wakereketo wa Yanga. Sisi Yanga, mashabiki wa Yanga, sisi Yanga tunaamini Yanga haijafeli. Sisi tunaamini Yanga haijafeli. Haya ni matokeo tu ya kawaida. Kwa hiyo tunaamini mwalimu anajua nini anachokifanya. Tumefeli leo, tunakwenda kwao.
Mwarabu utamfunga nyumbani kwake.
Inawezekana, inawezekana, anafungika.
Leo alifanyiwa figisu nyingi sana.
Hakuna figisu bro, hakuna figisu, hakuna figisu, hakuna figisu leo. Mwamuzi kachezesha mpira sahihi.
Waarabu wanakuona Misri, wanakuona timu kutoka Tanzania ni goli 5.
Ngoja usikie. Aseme figisu gani, aseme yeye figisu gani?
Uongozi wa Misri.
Aseme.
Hapana, hapana, nishawahi kumfunga Al Ahly nyumbani, nilisuluhu kwake, matuta alinitoa Al Ahly. Hii ni kawaida tu, ni mpira wa miguu.
Nasola amesema figisu.
Mwarabu unamwambia nini huko aliko?
Yeye aseme figisu gani?
Ajipange tena na kwenda kuchukua ushindi kwake, na kwenda kushinda kwake Mwarabu.
Atoe shuhuda figisu gani?
Asante sana.
Akikosa mpira ana delay. Ukifika na makubwa akikosa mpira ana delay, lakini.
Mafanikio kwa ile watu wanaongea mwingine wa Simba pale. Mtu anaongea kwa maumivu. Unaona kabisa Kisinda amekuja hapa hata fitness yana. Hata mchini yana. Lakini unamwanzisha. Watu wanakupa ubingwa kana Farid Mussa unaweka nje. Hii hata kama hujui mpira lakini unaona kabisa hisia kabisa hii kabisa hii kabisa. Kwa sababu mfano mdogo nakupa mfano mdogo hapa kama Faisal. Yeye ndo kamtoa chini Faisal kumpeleka Saidi tena. Na tumeona msimu.
Kwanza unapoanza mechi tumeamua kuitengeneza timu. Tanzania ni vilabu ambayo tulikuwa nayo sasa hivi timu ni bora. Tumeshinda vilabu mechi zote Tanzania. Kwa mfano kama ligi sisi ndio tunaongoza. Lakini kwa hapa tumetoka tunaingia FA. FA tutapambana, tukimaliza FA kuwa sisi bora FA tunachukua, tutakuja makundi klabu bingwa na pia tutachukua klabu bingwa. Lakini mfumo, yaani tunalia na mfumo. Na ndio maana watu wengi walioingia uwanjani wamelia na mfumo. Mfumo wa Yanga, yani mfumo ni mbovu mbovu kwa sababu kila mchezaji anatembea uwanjani, baada ya kimbia yeye ana relax anatembea uwanjani. Lakini timu tunayo nzuri sana.